Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Anakwenda Aziz Ki kapotea. David Bryson anakwenda, David Bryson anakwenda, Bryson anakwenda, Bryson anakwenda, Bryson anakwenda, anachia mpira kwa sasa, anaucheza huko nani huyu? Najim Magulu anacheza mpira kwa HD. Anachukua mpira kwa nani, jezi namba 31 mguuni anatembea nao huku sasa ni Hassan Maulidi yule. Nyuma tena kule kwake Wema Sadoki. Wema Sadoki anaigonga mashariki mwa uwanja kule, mpira ule pale ule. Wanao banaja vijana timu ya JKT Tanzania tena wanarudisha katika lango lao kwa anapoteza mpira pale ule. Anakwenda kule Nzengeli. Inagonga ndefu kwa Kibabage, anakwenda mashariki moja, Kibabage anakwenda, Kibabage anakwenda, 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 anakwenda kule. Nafika kule anarudisha katika hatari pale Wema Sadoki. Unarudisha katika hatari bado kule. Haya, jinamizi katika lango la timu ya JKT Tanzania kule, Nzengeli anapiga kule nje. Inakuwa ni goal kick. Ukisahau dawa tatu kiboko maumivu na Rungu Max Good Good, bila kusahau Rungu Spray inayoua wadudu wote wanaoruka na kutambaa, bila kusahau Rungu Medicated Soap, sabuni bora kabisa inayofanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, na bila kusahau Rungu Max Good Good, wembe bora huo unaonyoa mpaka vipele, na bila kusahau pia Hit Max, wembe bora pia. Mpira pale kwa uzuri uko unarusha kwa goalkeeper wao kule nyuma Djigui Diarra. Diarra na mpira sasa katika eneo la kujidai Yanga kwa upande wa kaskazini mwa uwanja. Inagonga juu kwa huku yao. Kwake Aziz Ki. Tena kwake yao, mpira unaonekana kuwa mrefu, hawezi kuwahi ule. Kulikuwa na wachezaji zamani walikuwa wanaweza kukimbia wakauwahi, lakini si kwasi yao.
Ulikuwa unasema wanakimbia na anaukuta kwenye chaki afu anautuliza.
Ana yani ile angekuwa anakwenda kwenye kibendera afu anausubiri umfikie. Anaupita kwanza afu anausubiri.
Hatari sana.
Sande Juma.
Nadhani vyakula vya sasa hivi kidogo vinawapelekea watu wanakuwa sio ile kama zamani.
Sasa unakula kuku anaupara kwenye tumbo. Kuku wiki moja wiki mbili.
Wiki moja tu kuko.
Mwanyilo naona anacheka. Unakuta kwenye tumbo hapo manyoya yote yametoka. Mudathiri sasa, Mudathiri anachukua mpira kwa Mudathiri, anakwenda Mudathiri anakwenda kule, anapiga moja ndefu juu kule. Anamtafuta nani yule? Musonda kule, anapiga kichwa Musonda kule kwake Nzengeli. Nzengeli kwake Musonda tena katika edge box, Musonda anakwenda kule, kwa anafika pale mabeki wale wanaingia katika hatari mpira pale. Haya, anajua kuna Mudathiri, Mudathiri anakwenda, Mudathiri, Mudathiri anakwenda, Mudathiri anakwenda, Mudathiri anakwenda, Mudathiri anakwenda kule. Kwake Aziz Ki anajichanganya, Aziz Ki anaondosha mpira katika hatari pale na Edson Katanga captain. Unajua katika hatari mpira pale ule. Ana control kwa uzuri kabisa kule, cheza tena kwa nyuma kule, jeza na Maulidi Hassan yule. Anao tena Katanga. Katanga anainua moja ndefu juu mpira pale ule. Anakwenda kule, anakimbilia kule Ibrahim Bacca, anamwachia goalkeeper kule Djigui Diarra. Djigui Diarra anaangalia cheze wapi? Anaucheza kule kwake huku Dickson Job sasa upande wa magharibi mwa uwanja. Anamwachia mpira pale, anaucheza tena kule nani Aucho kwake tena Dickson Job. Job na mpira anachukua kujibu Job, anagonga moja ndefu kule kwake nani kwenda Aziz Ki. Ki anachukua mpira kwa Ki, anakwenda Ki, anakwenda Ki, anakwenda, anafanyiwa madhambi pale na mchezaji huyu jezi nambari 12 David Bryson, na inakuwa ni foul ishapigwa haraka haraka kule. Anachukua kwa Kibabage mashariki mwa uwanja sasa, Kibabage na machia kwa Nzengeli Max, jezi nambari 7 kule kwa muda 3, haya jezi nambari 27 anainua moja ndefu kule juu juu kule, anakwenda kule kwake nani Kennedy Musonda, na machia kule Nickson Kibabage, ameshafika kwa Kibabage upande wa mashariki mwa uwanja kwake Nzengeli sasa anainua kati malolo moja kule, lakini anataliwa ndio katika hatari hapa na David Bryson sasa. Bryson anainua moja ndefu kwake Dilunga HD. HD anakwenda, HD anakwenda kwa angalia mchezaji HD. Anamwacha kule mchezaji wale jezi nani huyu? Hassan Maulidi yule. Anachukua na mpira kwa sasa vijana wa timu ya JKT Tanzania, anakwenda Dilunga kwake kwa David Bryson sasa. Anaingia tena nzuri sasa kwa sasa anawekwa chini, refa anasema hapana. Edward Songo anawekwa chini, refa anasema hapana. Nzengeli anawekwa chini tena, refa anasema ni foul. Mwamuzi anaziachia achia hizi.
Anaziachiachia, anaacha watembee, anataka kabumbu lichezwe. Bundesliga tunaiona hapa. Lakini hii ilikuwa hatari, akasema hapana, nyanyuka tuweke mpira chini.
Anataka kabumbu lichezwe.
Wamenogewa JKT sasa, wakaona kama mwamuzi anaturuhusu tutembee, ngoja na sisi tusitembeze kweli kweli. Ni hatari.
Aucho yupo chini. Mwenyekiti wa chama cha mpira miguu mkoa wa Pwani, Robert Munisi anasema mkoa wa Pwani sasa mpira acha uchezwe. Sasa hivi anafungua fungua vituo vya Youth Center naita, na Jumamosi ijayo itakuwa ni zamu ya wilaya ya Kisarawe pale uwanja wa Bomani kuanzia asubuhi saa 1 asubuhi. Mgeni rasmi atakuwa Fatuma Nyangasa, mheshimiwa.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe inakwenda kupigwa na Azizi Ki kuelekea lango la timu ya JKT na kwenda kule kwenda poteza mpira pale Max Nzengeli yule, na inakuwa ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu. Ilikuwa ni Ibrahim Bacca yule aliruka juu yule kucheza mpira ule pale yule, na mtumie mabati ya Cover Max kutoka Alaf Limited. Kule piga mpira pale ule, lakini anajigovya mwenyewe miguu yake na mpira unatoka nje kule, inakuwa ni goal kick. Nani yule? Kennedy Musonda yule.
Naam, Kennedy Musonda nafasi nzuri sana. Stephane Aziz Ki alichungulia akaweka cutting malolo moja hatari, diagonal pass hivi kumtafuta kula alipokuwa pembeni, lakini akawa anagasiwa gasiwa hivi na beki akakosa utulivu. Wema Sadoki amesema sikupi nafasi Kennedy Musonda, kipindi amemtoroka hivi tayari ameshapoteza control, akaukosa ule mpira ukampita katikati ya miguu na kwenda nje. Ilikuwa ni shambulizi moja zuri Young Africans wamelitengeneza.
Dakika ni 10 zimekwisha ondoka. Huyo ni Junior Kashasha, anavaa viatu vya Kashasha lakini ni vikubwa sana. Hilo unatia mikaratasi mbele unatembea
Kabisa. Lazima utie vikaratasi ili angalau usiende kiatu kinatoka toka nini, hapana, kikae kae hivyo hivyo.
na minailoni mingi. Kule Houston Marekani hivi sasa ni saa ya Kitanzania, dakika zimekwisha ondoka ni 11. Milango ni migumu kwa timu zote mbili. Aucho anaanza kwake huku Job sasa, Job anakwenda, Job anamachia mpira kwa anakwenda Yao. Yao na mpira, Yao anakwenda, Yao na mpira kwa Musonda, Musonda sasa, Musonda mpira, Musonda. Musonda kwake tena Yao, Yao anapoteza mpira pale kwa HD. GT anakwenda, HD anakwenda nyang'anya kule na Mudathiri haya. Yao tena kule kwake kwa Aucho. Anamwacha kule Baka. Baka anaingiza kule pembeni kwa Nickson Kibabage kule mashariki mwa uwanja. Kibabage na mpira, Kibabage na mpira sasa anamwacha kule Nzengeli sasa kwake tena Kibabage kule nani yule Kibabage anakwenda Kibabage kule mashariki mwa uwanja, Kibabage. Anaicheza tena kule kwake huko anakwenda huyu ni Aziz Ki. Swapping of the wing amekwenda kule upande wa mashariki kule. Anakwenda Aziz Ki. Musonda amekuja kulia huku upande wa magharibi na mpira unatoka nje na kwa ni kona inapigwa kuelekea katika lango la timu ya JKT Tanzania. Na hii ni TBC Taifa, ukweli na uhakika, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Yanga haijapata kitu na JKT haijapata kitu. Ishaanza mpira haraka haraka kule kwake Aziz Ki. Kina mpira kina machete na mpira huku sasa anacheza nani yule? Nzengeli anapiga cutting moja nzuri na kwenda anapiga kichwa kule katika hatari mpira kule bado. Anawacha kule Aucho sasa, Aucho. Aucho na mpira, Aucho anakwenda kwa Aucho. Unagonga kule kwake Mudathiri ya sasa. Mudathiri na machete na mpira kwenda kule ni Yao. Yao anaigonga kule kwake Nickson Kibabage sasa. Kibabage na mpira, Kibabage na machia goalkeeper wake kule nyuma. Djigui Diarra na wacha na kwake Kwasi upande wa magharibi mwa uwanja huko, Kwasi anaigonga moja ndefu jojo, mpira pale unakwenda kule kwake Mudathiri haya, anakwenda Mudathiri anakwenda kule offside.